Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ahitimisha ziara yake ya kikazi siku mbili nchini Belarus. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kutoa zawadi ya shilingi bilioni 1 endapo timu ya taifa ya wanaume Taifa Stars itatoa ubingwa wa CHAN 2024. Naam, habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10. Leo ni tarehe 25 Julai mwaka 2025. Karibu sana katika asubuhi njema ambayo yenyewe inaanza na taarifa ya habari. Mimi naitwa Emily Lazarus na tuanze kupitia habari hizi mtazamaji. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan leo hii anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya mashujaa nchini yatakayofanyika katika uwanja wa Mnara wa Mashujaa uliopo mjini katika mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko akizungumza na vyombo vya habari kuelekea maadhimisho hayo, amesema tayari maandalizi ya tukio hilo la kuwakumbuka na kuwaenzi mashujaa waliojitoa kwa hali na mali kupigania uhuru, amani na maendeleo ya taifa yamekamilika.
Siku hii maalum kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaenzi na kuwaheshimu mashujaa wetu waliotoa maisha yao, nguvu zao na sadaka zao kwa ajili ya uhuru, amani na maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo itakuwa siku muhimu sana kwa taifa, siku muhimu sana kwa nchi yetu, lakini siku muhimu sana katika kujenga uzalendo wa nchi yetu tunapowakumbuka mashujaa wetu hawa ambao walifanya kazi kubwa sana ya kuiletea heshima nchi yetu.
Kadhalika ametoa wito kwa vyombo vya habari kushirikiana na serikali katika kuelimisha jamii kuhusu historia ya mashujaa nchini.
Pamoja na vyombo vyenu na pia na mitandao ya kijamii, shirikiane na serikali katika kuelimisha jamii juu ya historia ya mashujaa wetu, thamani ya mchango wao, sababu ya sisi kuendelea kuwakumbuka kila mwaka katika tukio kama hili.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa Dodoma wameeleza umuhimu wa maadhimisho hayo na kusisitiza kuwa Watanzania wanapaswa kuenzi kazi iliyofanywa na mashujaa kwa kudumisha amani na utulivu wa nchi.
Na Watanzania wenzangu wote, tunafurahia kuadhimisha siku ya mashujaa hapa nchini kwetu. Kama tunavyokumbuka mashujaa wetu, wanajeshi wetu walipigana vita, basi kama sisi Watanzania tunayo haki ya kuwakumbuka na kuadhimisha siku hii ya mashujaa hapa nchini kwetu.
Mpaka sasa tuna amani, hatuna changamoto zozote za kisiasa, changamoto za kiukabila hatuna. Ni kwa sababu ya kiongozi wa kwanza alisimama kupigania nchi hii.
Sambamba na maadhimisho hayo, Julai 24 saa 6 usiku, mwenge wa kumbukumbu ya mashujaa utawashwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule kwa niaba ya Rais kuashiria kuanza kwa maombolezo ya mashujaa na utazimwa Julai 25 kuhitimisha maombolezo hayo. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amehitimisha ziara yake ya kikazi ya siku mbili nchini Belarus na ametumia ziara hiyo kualika kwenye viwanda, makampuni na wafanyabiashara nchini humo waje kuwekeza hapa nchini. Waziri Mkuu aliwaeleza wakuu wa taasisi aliokutana nao baadhi ya maeneo ya kimkakati kwenye uwekezaji ambayo ni elimu ya juu, afya, kilimo, tehama, uendelezaji viwanda, madini na kukuza utalii. Alisema Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kukuza uchumi wa Tanzania kwa kuboresha mazingira ya uwekezaji hapa nchini. Kwa kuzingatia azma ya Rais Samia, Waziri Mkuu amewahakikishia wenye viwanda na wamiliki wa kampuni zinazotaka kuwekeza hapa nchini utayari wa serikali ya Tanzania kushirikiana nazo kwa kuzipatia misaada stahiki zitakapokuja kuwekeza nchini. Amewasihi wenye viwanda vya matrekta na mitambo ya kilimo wafungue matawi hapa nchini Tanzania, ikiwemo na vituo vya kuhudumia matrekta, yani mechanization centers, ili huduma za matrekta ziweze kuwa karibu na wakulima. Aidha, Waziri Mkuu alitembelea kiwanda cha kutengeneza mitambo inayotumika kuchimba madini na magari ya migodini, na pia alitembelea kiwanda cha kutengeneza vifaa vya uokoaji na kuzima moto na kusisitiza umuhimu wa kushirikiana na viwanda hivyo ili kuondoa tatizo la uhaba wa vifaa hivyo hapa nchini. Naam. Serikali ya Uswizi imesema itaendelea kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika harakati mbalimbali za kuinua hali ya uchumi za wananchi kupitia miradi ya maendeleo inayowagusa wananchi masikini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF.
Ni kikao maalum na cha kawaida cha kutathmini mafanikio Ni kikao maalum na cha kawaida cha kutathmini mafanikio ya TASAF awamu ya pili kati ya uongozi wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF na watendaji wa balozi wa Uswizi nchini Tanzania.
Akizungumza mara baada ya kikao hicho kilichofanyika afisi za ubalozi wa Uswizi nchini Tanzania, mkurugenzi mtendaji wa TASAF Shadrack Mziray anaelezea malengo ya kikao hicho na mafanikio yake.
Tumeongea mengi umuhimu wa programu hii kwa sababu inashughulika na kaya maskini sana, ambayo inaendana vile vile na malengo yao ya kuwepo hapa. Tumekubaliana kwa pamoja kwamba programu hii imeleta manufaa makubwa sana katika miaka ambayo tumeshirikiana nao kutekeleza. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa sababu wameona kazi kubwa inayofanyika. Kwa hiyo wamekubali kwamba Swisi wataendelea kuwa pamoja na serikali ya Tanzania kushirikiana na TASAF katika awamu mpya ambayo inatazamiwa kuanza mwezi wa 11 mwakani. Kwa hiyo imekuwa ni kikao kizuri sana kwa kweli, kwa sababu wametuhakikishia kwamba bado wataendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba TASAF inaendeleza shughuli zake za kusaidia kaya maskini sana.
Mkuu wa ushirikiano na naibu mkuu wa ubalozi wa Uswizi nchini Tanzania, Holger Taut, anasema nchi yake imeridhishwa na mpango wa utekelezaji wa TASAF awamu ya pili na itaendelea kushirikiana na serikali kupitia TASAF katika kuinua hali za uchumi wa kaya maskini katika awamu ya tatu.
We just had a meeting, a very good meeting with people from TASAF, and we are coming to the conclusion that TASAF is a very important program for Tanzania, even if it will be a bit reduced.
Tulikuwa na mkutano mzuri sana pamoja na watu wa TASAF na tumefikia makubaliano kwamba TASAF ni mpango muhimu sana kwa Tanzania, licha ya kwamba unasaidia kupunguza umaskini na kuondoa umaskini kwa wanajamii.
Focus on the poor and those poor in the country, that's exactly
Ni jambo jema. Hivyo tutaendelea kutoa mchango wetu wa moja kwa moja na tutaendelea kushirikiana na TASAF.
very direct contribution to the poor, and that's why we'll continue to support TASAF in the future.
Mpango wa tatu wa kunusuru kaya maskini unatarajiwa kuanza mwezi wa 11 mwaka huu baada ya kukamilika kwa mpango wa TASAF awamu ya pili. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Mganga mkuu wa serikali Dr. Grace Magembe ametoa wito kwa Watanzania kuweka jitihada za pamoja katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Dr. Magembe ametoa wito huo jana jijini Arusha katika kikao cha sekta mbalimbali bara na visiwani cha usimamizi wa mradi wa mfuko wa pandemic unaosaidia kujiandaa na kukabiliana na magonjwa ya mlipuko, yani Pandemic Fund, kilichoratibiwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO. Dr. Magembe amesema ni muhimu kwa kila mmoja kuweka jitihada katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko kwa kuzingatia kanuni za afya ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar, Makame Khatibu Makame, amesema mradi wa Pandemic Fund utaleta tija kubwa katika uratibu wa pamoja kwenye utekelezaji wa dhana ya afya moja, hasa tahadhari ya pamoja. Naye mwakilishi kutoka Shirika la Afya Duniani WHO Dr. Gilbert Fejo amesema wataendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko, ambapo kupitia mradi wa Pandemic Fund utakuwa na mchango mkubwa katika kujiandaa kukabiliana na magonjwa hayo.
Ujumbe wangu kwa Watanzania mkubwa ni kwamba lazima wachukue tahadhari. Magonjwa mengi ya mlipuko yanazuilika endapo utachukua tahadhari. Kipindupindu kinazuilika kwa kuzingatia kanuni za afya, matumizi ya vyoo, kuepuka kujisaidia hovyo, kunawa mikono baada ya kutoka kwenye vyoo, zote hizo kanuni za afya. Lakini pia magonjwa kama mpox, magonjwa kama Marburg ni kuzuia ule mwingiliano wa sisi na wanyama, kuchukua tahadhari.
Swala la afya kwa vile si swala la sekta moja peke yake. Kwa hiyo ni swala ambalo limetukutanisha wadau mbalimbali wakiwemo wenzetu wadau wa maendeleo na sisi kama serikali kukaa pamoja na kuona jinsi gani fedha hizi zitakazopatikana kuweza kutumika katika maeneo muhimu. Na eneo moja ambalo litasaidia ni eneo la tahadhari za mapema ambayo ni early warning, na hili litatuwezesha katika kugundua lakini pia kujikinga, kujiandaa na kukabiliana na maafa mbalimbali.
Yes, this steering committee is coming on time to oversee the kickoff of the project, because normally we were supposed to have a kickoff meeting to review the proposal that was submitted for Tanzania to be granted around 25 million for the pandemic preparedness.
Waziri wa Maji Juma Aweso amewataka watendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya pamoja na katibu wa wizara hiyo kuongeza ubunifu na kasi katika ulazaji wa mabomba katika mradi wa mto Kiwira ambapo umefikia 5% ya ulazaji wa mabomba hayo.
Rai hiyo imetolewa na Waziri wa Maji Jumaa Aweso akitembelea mradi wa maji wa Mto Kiwira mkoani Mbeya unaolenga kuondoa kero ya maji kwa wananchi wa Mbeya, huku akiwataka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya kushirikiana na mkandarasi kuongeza ubunifu kwenye ulazaji wa mabomba.
Tukisema tusubiri kwa mwenendo huu tunaotaka kwenda, tutachelewa juu ya utekelezaji wa mradi. Nikuombe Katibu Mkuu na nikutaki tuone kiwanda ambacho kinazalisha mabomba juu ya ujenzi wa mradi huu. Nimezungumza hapa ni kilomita 30 na ngapi? 36. Tuone namna kukaa naye na kuingia MOU baina ya kiwanda pamoja na mkandarasi. Ikiwezekana kiwanda hicho ambacho kiweze kuzalisha mabomba yote ambayo yanahitajika katika huu mradi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa akatumia fursa hiyo kumwomba waziri wa maji kuangalia namna ya kuwasaidia wananchi ili kuondokana na adha ya ukosefu wa maji, huku katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Langaeli Akio akawasihi wakandarasi kutosimamisha shughuli za ujenzi endapo watacheleweshewa malipo.
Maeneo mengi ambayo yanahitaji attention. Nikuombe kwa niaba ya wanambeya, miradi tunayo karibia 15 ambayo iko katika hatua mbalimbali, naomba nayo uipe jicho la kipekee, angalau wananchi wetu kule waendeleze ili tabasamu la Mama Samia wakiwa wanapata maji safi ya kunywa pamoja na matumizi yao pamoja na mifugo.
Kuombe sana, najua kwamba mnapotafuta wakandarasi mna vigezo ambavyo huwa mnavitumia katika kuwapata. Mojawapo ni kwamba pamoja na jitihada na juhudi zako za kuhakikisha kwamba wanapo raise certificate unawalipa kwa wakati, lakini inawezekana labda mfumo ukachelewa siku moja mbili tatu. Ni kuombe waelekeze wakandarasi wako, inapotokea hivyo wasisimame, wawe kazini.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Wataalamu wa afya nchini wametoa wito kwa jamii kuongeza juhudi za kutokomeza magonjwa ya kuambukiza hasa ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini ifikapo 2030 kwa kujielimisha na kufanya uchunguzi wa kiafya kila mara kutokana na athari za magonjwa hayo.
Ushauri huo umetolewa jijini Dodoma na wataalamu hao walio chini ya mpango wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini NASHCOP, wakati wakitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuelekea maadhimisho ya siku ya homa ya ini duniani yanayofanyika kila Julai 28. Meneja wa mpango wa kudhibiti ukimwi, magonjwa ya ngono na homa ya ini NASHCOP, Dr. Prosper Njau amesema bado kwa kiwango kikubwa jamii haina uelewa juu ya ugonjwa wa homa ya ini na kutoa wito huo.
Sasa ufanyike uhamasishaji ili kutoa elimu, watu watambue kuna tatizo, lakini pia wajue kwamba kuna huduma za upimaji. Kwa kama sio tu kufahamu kwamba hili ni tatizo, lakini kama mtu anahitaji huduma za utambuzi aweze kufanyiwa huduma za utambuzi, na kwa wale wenye utambuzi waweze kufanyiwa huduma za matibabu. Inatutaka kuondoa vikwazo na kuweza kutoa huduma ili kudhibiti ugonjwa huu nchini na hatimaye kuweza kutokomeza kabisa ugonjwa wa homa ya ini ifikapo mwaka 2030.
Ameongeza kuwa serikali imeanza kuchukua hatua kadhaa ili kudhibiti ugonjwa huo, ikiwemo kuboresha huduma za afya na kupunguza gharama za chanjo ambazo awali zilikuwa kikwazo kwa wananchi wengi.
Chanjo ipo, ambayo chanjo hiyo inatolewa kwa uchangiaji. Chanjo ya homa ya ini zinahitajika sindano 3 ambazo zinatolewa kwa bei punguzo ama subsidized, ambayo sindano moja ni shilingi 10,000 nadhani. Kiutaratibu ni chanjo ambayo ni ghali, lakini kwa sababu ya uwekezaji wa serikali chanjo hiyo imekuwa ni sasa ni hiyo bei nafuu kidogo.
Tutafanya upimaji juu ya ugonjwa wa homa ya ini bure na tutatoa matibabu kwa ambao watagundulika na shida, na pia tutawapatia rufaa pale itakapobidi. Lakini pia tutatoa chanjo ya homa ya ini bure wakati wa maadhimisho.
Miongoni mwa makundi yaliyo hatarini zaidi kuambukizwa homa ya ini ni watumiaji wa dawa za kulevya, jambo linalohitaji mkazo zaidi wa elimu na ufuatiliaji wa karibu.
Cha msingi cha kufanyika, nadhani serikali, taasisi zisizokuwa za kiserikali zinatakiwa zipambane kutoa elimu, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba.
Kabla mtu hajapata matatizo, bora watumie gharama ya kutoa elimu kwa watu ili tuepushe haya, kwa sababu unaweza ukute tunapoongea tu hapo, unaweza ukute watu kibao tu nini, asilimia kubwa na nini wanaua ugonjwa ila hawajulikani.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni ondoa vikwazo, tokomeza homa ya ini. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewaomba radhi wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaotumia mabasi ya mwendo kasi kutoka Kimara kuelekea mjini kati, huku pia akitoa matumaini ya ujio wa mabasi 99 ya mzabuni mpya ifikapo Agosti 15 mwezi ujao.
Lakini adha zote za Watanzania zimepokelewa kwa mikono miwili na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na adha zote hizi zimepokelewa na kuanza kufanyiwa kazi kwa haraka.
Akizungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kutembelea eneo hilo la Kimara na kushuhudia hali mbaya ya usafiri inayokumba wananchi wanaotumia mabasi hayo kutokana na uchache wa mabasi hayo, amesema hali hiyo itamalizika baada ya muda mfupi kutokana na serikali kuingilia kati na kutafuta wazabuni wengine wa kuendesha mradi huo.
Nitumie nafasi hii kwanza kuwaomba radhi sana Watanzania ambao wanatumia mabasi yaendayo kwa kasi. Radhi yangu hii tunawaomba kwa sababu tumeona baadhi ya clips ambazo baadhi ya wananchi wanaingilia madirishani, wanakanyagana, lakini pia baadhi ya magari yanaonyesha mvua inanyesha na watu wameshika miavuli ndani ya mabasi. Adha zote hizi zimepokelewa kwa mikono miwili na wizara inayohusika na masuala haya.
Aidha, Chalamila amesema kutokana na mpango mkakati unaoendelea wa ujenzi wa miundombinu ya barabara, amesema mpango wa uingizaji magari kutoka kwa waendeshaji wapya utakamilika hivi karibuni.
Moffat hivi ninavyozungumza anatakiwa kuleta mabasi 200 kwenye barabara hiyo, magari yenye mita 18, magari marefu, magari ambayo yatatumika kubebea abiria. Lakini hivi ninavyozungumza, mtendaji mkuu wa DART kwenye moja ya clips ambazo mmeziona akiwa pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Moffat wakiwa nchini China, tayari kuna mabasi 99 ambayo yamekwisha pakiwa, mabasi ambayo yatatumia mfumo wa CNG kama mfumo wa gesi katika mabasi haya. Na mabasi hayo 99 tunategemea yao yamefika hapa tarehe 15 ya mwezi wa 8.
Tumetafuta suluhisho la kudumu. Suluhisho la kudumu ni kutafuta watu ambao watatuwekea haya mabasi kwa wingi ule unaotakikana. Zimefanywa study, zimefanywa hizi upembuzi mwingi na kugundua kwamba hapa yawe mabasi mangapi na yapite kwa muda gani na wakati gani. Kwa hiyo hiyo hasara ndio tunaikimbia sasa kwa kuleta mabasi mapya na ambayo pia ni mengi kwa kiasi kinachotakikana katika kila barabara husika.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na katika michezo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kutoa zawadi ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 kwa timu ya taifa ya wanaume ya mpira wa miguu ya Tanzania Taifa Stars endapo itatoa ubingwa wa mashindano ya CHAN 2024 yanayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Agosti 2 mwaka huu.
Hayo yameelezwa na Waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Profesa Palamagamba Kabudi wakati akizungumza na waandishi wa habari za michezo mapema uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo amesema kuwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kutoa kiasi hicho cha fedha cha shilingi bilioni 1 endapo Taifa Stars itatwaa ubingwa huo.
Naomba niutangazie umma wa Tanzania kuwa katika kuchagiza hamasa kwa timu yetu ya taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi ya donge nono la fedha za Kitanzania shilingi bilioni, sio milioni, bilioni, yani bilioni 1 kwa vijana wetu wa Taifa Stars iwapo watafanikiwa kutoa ubingwa wa mashindano haya ya CHAN 2024. Mcheza kwao, mcheza kwao, na yeye ameamua kuwatuza wakifikia, na naamini watafikia kutwaa kombe hili shilingi bilioni 1.
Katika hatua nyingine, Waziri Kabudi ameeleza maandalizi ya mchezo wa ufunguzi dhidi ya Burkina Faso, huku akiweka wazi kuwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akitarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mchezo huo.
Tanzania tumepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa mchezo wa ufunguzi wa mashindano haya ambapo timu yetu ya Taifa Stars, na ndio maana mnaona nimevaa jezi yao ya Taifa Stars, na naona baadhi yenu pia mmevaa jezi ya Taifa Stars. Timu ya Taifa Stars itacheza na timu ya taifa ya Burkina Faso, mchezo utakaochezwa siku ya Jumamosi Tarehe 2 Agosti kuanzia saa 2 usiku katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na mgeni rasmi katika mchezo huo anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo nawahimiza na kuwahamasisha Watanzania wote tufurike siku ya tukio hilo kubwa. La kwanza ufunguzi wa mashindano ya CHAN, lakini baada ya hapo mechi ya ufunguzi ya timu yetu ikicheza na timu ya taifa ya Burkina Faso.
Mimi ni Esther Mtebe na hii ni Channel 10.
Haya, taarifa hiyo mtazamaji inatuhitimishia habari ya asubuhi njema. Endelea kuwa nasi.